Huyu hapa mbunge Saashisha Elinikyo Mafuwe, mtoto wa mchungaji aliyeisambaratisha ngome ya Mbowe jimboni Hai. Barua hii nzito imeandikwa na Brighton Masalu na kusoma kwenu na mimi Nuru Mangi, na hii ni Uhondo TV kutoka Dodoma.
Mheshimiwa, swali langu la kwanza, sasa hivi bei au gharama ya kuunganisha umeme nyumba ambayo tayari ina umeme kwa maana extension na bei ya gharama ya nyumba mpya ambayo haijawahi kuwa na umeme vinafanana. Je, serikali haioni kwamba iko haja ya kutenganisha bei hii hasa kwa nyumba ile ambayo tayari ina umeme ili iwe nafuu? Lakini swali la pili, tunaishukuru sana serikali imetuletea miradi zaidi ya 4 ya umeme katika jimbo la Hai, lakini bado vipo vitongoji ambavyo havijafikiwa na umeme kwenye kata ya Weruweru, kata ya Mnadani, kata ya Maili Sita, kata ya Mnadani maeneo ya Maili Sita, lakini pia Muungano, Bomang'ombe na maeneo mengine ambayo vitongoji vile havijafikiwa na umeme. Je, lini sasa serikali itapeleka umeme kwenye vitongoji vilivyobaki katika jimbo la Hai?
Sura yake ni nyepesi kutabasamu, lakini akili yake ni ngumu katika kushughulikia mambo ya msingi. Ukimuona anatembea mara nyingi huwa hana haraka. Mkono wa kushoto umepakata kibegi chenye laptop na kishikwambi cha bunge, na mkono wa kulia umefumbata simu mbili za gharama. Uso umepambwa na miwani bomba, unaweza ukamchukulia kawaida, lakini mchakamchaka wake kawaulize Wachaga wa Hai, watakusimulia kwa miruzi.
Hai mpya inaonekana, Hai mpya inaonekana. Jimbo letu la Hai, kazi inafanyika kwa weledi, kazi inaendelea. Hai, mbunge wetu Saashisha anafanya kazi kwa vitendo, ni kiongozi imara. Mambo mengi ndani ya Hai yamekamilika, miradi ya kutosha imetekelezwa.
Anaitwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, au kama haikukwazi basi muite Saashisha ya Ndumi. Huyu ni mbunge wa jimbo la Hai ambalo pia linaunda wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro. Lengo mahususi la barua hii nzito, ambayo ni mwendelezo wa barua nzito zitakazokuwa zinaandikwa hapa Uhondo TV kwa kuwapongeza na kuwakosoa viongozi mbalimbali, ni kumulika kwa ufupi mno maajabu yaliyofanyika jimboni Hai chini ya mkushi huyu mtoto wa mchungaji na mwalimu mstaafu Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Mheshimiwa Mafuwe aliingia madarakani kwa kishindo cha tsunami mwaka 2020 akimgaragaza vibaya nyangumi wa siasa nchini Freeman Aikaeli Mbowe. Habari za Mbowe tuziweke kando, maana kwa sasa mzee wetu anawaza jinsi ya kukabiliana na wakili Lissu. Mbunge Saashisha Mafuwe ameonesha na kuthibitisha kwa vitendo kuwa vijana wakiaminika na kupewa nafasi hakika huleta mapinduzi na mageuzi makubwa. Nilipozungumza na baadhi ya wananchi wa jimbo la Hai, vijana kwa wazee, akina mama na hata wanafunzi, wote kwa nyakati tofauti walithibitisha kuwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ni moto wa kuotea mbali katika kupigania maendeleo ya wananchi wa Hai. Baadhi ya wakazi wa jimbo hilo kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo Nshara, Masama, Kiselu, Lyamungo, Narumu, Mroma, Bomang'ombe na kwingineko walikiri kwa miaka 15 jimbo la Hai lilinyanyapaliwa kwa maendeleo. Kufikia hapo, kama mwandishi wa habari nikataka kujua ni kwa namna gani jimbo la Hai lilinyanyapaliwa kwa maendeleo kwa miaka 15. Majibu yao ni kwamba mwakilishi aliyekuwepo aliweka shida zao pembeni na kujikita zaidi katika harakati za kujiimarisha ndani ya chama chake na kuhangaikia mambo ambayo hayakuhusiana na maisha ya wananchi wa Hai. Nakwambia kijana wangu aisee, tulitengwa kwa miaka 15 eti. Yaani ujua huyu kijana Saashisha Mungu atamlipa, nakwambia ukweli. Anasema mzee Joseph Uronu, mkazi wa Nshara Kanisani. Baadhi ya mambo machache ambayo wananchi wa Hai yanawafanya wamuone mbunge Saashisha Mafuwe kama zawadi kutoka kwa Mungu ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa elimu ni mengi yamefanyika kwa juhudi za mbunge Saashisha. Baadhi ni kama ujenzi wa mabweni, madarasa na vyoo vya kisasa katika shule ya sekondari Kiselu.
Ujenzi wa mabweni, madarasa na vyoo vya kisasa katika shule ya sekondari Lemira, ujenzi wa mabweni 4 katika shule ya Hai. Shule mpya za Msamadi, Mkombozi na Mbatakero pamoja na vyoo vya kisasa shule ya sekondari Mroma, bila kusahau ujenzi wa shule ya msingi kwa Sadala. Haya ni kwa ufupi tu. Katika sekta ya afya, wananchi wa Hai wanakiri mbunge Saashisha hadi sasa ameshatoa magari matatu ya kubeba wagonjwa, yaani ambulance, katika hospitali ya wilaya ya Hai. Ujenzi wa kituo cha afya Masamakati, kituo cha afya cha Narumu, ambapo pia mbunge Saashisha Mafuwe ana nia ya kujenga chuo cha afya huko Narumu. Mengi yamefanyika katika eneo la afya, bila kusahau ujenzi wa zahanati ya Bondeni. Kwa upande wa barabara, ipo barabara ya Bomang'ombe Chekimaji, ambapo lengo licha ya kuweka lami taa, pia upo mpango wa kujenga mzunguko, yaani roundabout, pamoja na mnara ili kupendezesha zaidi mji wa Hai.
Hii ni barabara muhimu sana, barabara ya Bomang'ombe Chekimaji Tano. Hii barabara ni barabara ya kimkakati kwa maana ya mkoa wa Kilimanjaro, wala sio ya wilaya Hai. Ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi alitoa maelekezo kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Lakini sio hivyo tu, barabara hii ni agizo niliomba kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ikaagizwa kwamba barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami. Leo ninamshukuru sana Mungu, leo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii barabara mkandarasi yuko site kama ambavyo mmeona inajengwa kilomita 3.5. Ni mwanzo. Ni imani yangu akimaliza tutaendelea hizo kilomita nyingine zilizobaki. Barabara hii kwa kweli imekuwa ni hitajio la wananchi wa kata ya Rundugai, kata ya Weruweru, lakini wananchi wa Moshi na wananchi wa Kilimanjaro, kwa sababu ndio barabara pekee ambayo tunaweza kuitumia kama diversion road. Ikizingatiwa hii barabara kuna eneo la Chemka liko huku, eneo la kivutio pale ambapo kuna samaki ambao wanaweza kumfanyia mtu massage, lakini ndiko ambapo Mheshimiwa Rais amepeleka bilioni 37 chuo kikuu cha Kikuletwa. Lakini wananchi wa Rundugai pamoja na vijiji vyake wote rufaa yao, pamoja na kwamba tumejenga kituo cha afya kipya cha Rundugai, lakini wanakuja rufaa hapa hospitali ya wilaya ya Hai. Kimsingi ni barabara muhimu sana. Leo ninasimama hapa kwa moyo wa shukrani kwa niaba ya wananchi wote wa jimbo la Hai kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hili kubwa alilotutendea. Barabara hii iko, kazi inaendelea. Kumshukuru waziri anayehusika, kushukuru wote TARURA. Na bahati nzuri nimeongea na CEO wa TARURA akaniambia mkandarasi ameshalipwa, hatudai. Kwa hiyo tunategemea mkandarasi afanye kazi kwa spidi inayotegemewa, hatua hii ya kwanza na hatua nyingine inayofuata. Niwatoe hofu wananchi wa Rundugai kwamba hii barabara itajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Utaratibu wa kiserikali tumeanza na nukta 3.5. Kwa hiyo wawe wavumilivu, kwa sababu wakati imeanza hii barabara tunawaambia jamani, barabara mkandarasi yuko site, watu walikuwa hawaamini. Hawaamini kwa nini? Siasa zilizotangulia hapa wilaya Hai zilikuwa ni za uongo, watu wanadaiwa. Sisi kwetu, ndio maana kauli mbiu yangu ni kusema na kutekeleza. Tunasema yale ambayo yanawezekana, yale ambayo hayawezekani tunawaambia hapana, tusubiri wakati mwingine tutafanya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anasema na kutekeleza, anasema na kufanya, na vitu vinaonekana site. Kwa ile hofu ya kwamba mbona hatuoni grade, haya grade hili mbona hatuoni, kwa sababu hatua za ujenzi ziko process nyingi zinapitia. Ninajua itaanza tena, mbona hatuoni sasa lami? Kuna utaratibu wake. Anaweka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini kubwa mkandarasi amesaini mkataba wa kilomita 3.5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na taa juu. Lakini kilomita nyingine zinazobaki baada ya hizi kilomita 3, mkandarasi huu amesaini mkataba wa kufanya matengenezo kwa kiwango cha changarawe. Kwa hiyo barabara itakuanguliwa na itawekwa changarawe mpaka pale TPC mwisho wa barabara hii. Wakati tukiendelea hizi tatu zikikamilika, naamini tutapewa nyingine, tutapewa nyingine mpaka barabara hii ikamilike.
Barabara za Makoa Mferejini, daraja muhimu la Makoa, barabara ya kwenda soko la Mula, barabara ya Masamakati, barabara ya Mandungu Maiputa, daraja la Mbuki na barabara ya Lyamungo Msikitini.
Kwanza ninamshukuru sana Mungu. Hii barabara tumeisubiri muda mrefu sana. Hii ni barabara ya Makoa Mferejini. Wananchi wa Lyamungo, wananchi wa Narumu, wananchi wa Machame wamesubiri barabara hii kwa muda mrefu sana. Lakini leo imetimia kwamba barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami na taa juu. Kama unavyoona tayari maandalizi ya kupokea taa za barabarani yameshakamilika. Kwa hiyo leo ni furaha, tuna furaha kubwa ya kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jambo hili kubwa la heshima aliyotufanyia. Barabara hii sasa lami imeanza kuonekana. Lakini upande ule kipande cha kuanzia pale senta ya Narumu na kwenyewe kandarasi yuko site, na wiki ijayo tutaona ametandika lami kama ilivyo hapa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana Mungu kwa hili kubwa aliyotutendea sisi wananchi wa jimbo la Hai. Sasa barabara hii imekuwa ya lami. Hata wale ambao walikuwa na mashaka wakidhani barabara haitakamilika, leo barabara imekamilika na lami inaonekana. Moyoni mwangu nina furaha kubwa, namshukuru sana Mungu kwa hili kubwa alilotutendea watu wa kaskazini, hili alilotutendea watu wa Kilimanjaro, hili alilotutendea watu wa wilaya ya Hai.
Asante Rais Samia kwa kufanikisha miradi hai.
Kwa jina naitwa Judika Joseph Munisi, ni diwani wa Machame Kaskazini. Na hii sasa inanionyesha mbunge wetu, kijana wetu mahiri na mchacharikaji mkubwa, anavyofanya kazi yake kwa kutuletea maendeleo makubwa ya lami.
Hapo ni kwa kutaja machache tu. Mheshimiwa Saashisha Mafuwe anatajwa kupambania kwa nguvu zoezi la ujenzi wa soko la kisasa la Mula, pia uboreshaji wa skimu ya umwagiliaji. Vijana wa jimbo la Hai wanapongeza mpango wa ujenzi wa chuo cha ufundi yaani VETA huko Bondeni. Wananchi wa Hai wanasema mbunge wao Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe amefanya mengi ndani ya kipindi kimoja cha ubunge wake kinachomalizika baadaye mwaka huu. Kikubwa zaidi, wananchi wa Hai wanasema amefanikiwa kuvunja na kusambaratisha kabisa ngome ya upinzani kwa vyama vyote na kuheshimisha mno Chama cha Mapinduzi CCM.
Yaani wote. Mnanielewa? Tunafeka wote. Haya, narudia, simeshaelewa vizuri sasa. Haya, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa serikali za mitaa, wote tunafeka wote, tusibakishe hata mmoja. Wameshatutosha, wameshatuumiza miaka 15.
Hapa kwa mama wao, hapa, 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 wote, wote. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, njoo mzee wangu.
Kwako Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, lengo la barua hii nzito kwako ni kukupongeza kwa mengi uliyofanya jimboni Hai kama nilivyoambiwa na wananchi wenzako. Ndani ya wiki hii Uhondo TV inafunga safari kuja Hai kujionea na kumulika hayo tuliyoambiwa ili iwe mfano wa vijana wengine nchini wanapoaminiwa wafanye mambo kwa weledi. Barua hii nzito kwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe ni mwendelezo wa barua zingine nyingi zitakazoandikwa hapa Uhondo TV kuwapongeza na kuwakosoa viongozi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ndani ya wiki hii Uhondo TV inakwenda jimboni Hai, tutaweka hadharani yaliyofanyika jimboni Hai. Hongera kwa hayo mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe au Saashisha ya Ndumi. Imeandikwa na Brighton Masalu na kusoma kwenu na mimi Nuru Mangi. Hii ni Uhondo TV kutoka Dodoma.